Mimi kila ninaposali, tena siku nasali kila Jumapili na kila mahali, baada ya kuwapanga vizuri waamini na waelekeza, yani hasiwezi kumaliza sadaka ya misa bila kutoa maelekezo juu ya corona. Na maelekezo yale ni kufuata masharti ya serikali, na hiyo tunayarudia kama serikali iliyotupa hayo maelekezo: kuosha mikono, kutokaa pamoja mno, kutokumbatiana, kuosha kunani, kutumia sanitizer inapowezekana na vitu kama hivyo. Vyote tunataka wafuate masharti ya serikali. Hiyo ndio kitu kikubwa tunachokisema. Na sisi vile vile kanisani pale tunapokuwa tunasali, tunajitahidi kufuata masharti ya serikali. Kabla hawajaingia wananawa, na ikiwezekana wanaweka na sanitizer, na mle kanisani tunajaribu kuwaweka wasikae pamoja ili wakae walau mita moja au mita moja na zaidi ya mita moja, moja kutoka kwa mwingine. Tunajaribu ili wasiimbe, kwa sababu unapoimba unatoa sauti nyingi sana. Na sasa kama itawezekana, kama tutapata haya mabarakoa haya tutawapa. Hili nalivaa hata sasa hivi, sio tu kwa ajili ya kujilinda na kulinda wengine, lakini vile vile na kuonyesha mfano, wasije wakaona aibu kuvaa barakoa. Kuvaa barakoa sasa hivi ni uhai, ni kujilinda. Hivyo anayeipata aweze kuivaa. Hiyo ni kitu kingine tunachokifanya. Hivyo kwa kweli kanisa Katoliki tunajitahidi. Halafu vile vile tunawaombea, kwa sababu kanisa tunashukuru serikali haikufunga makanisa. Hivyo kwa namna hiyo tunapochukua hizo tahadhari, ni wakati ule ule vile vile wa kuwapa watu tumaini. Najua watu wasipokuwa na tumaini watakufa tu. Hata akipata ka corona kidogo tu atakufa tu. Lakini ukimpa tumaini, ukimpa nguvu, na nguvu pekee anaweza kuipata sasa hivi wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu mahali pengine pote inakuwa ngumu kupata hiyo tumaini.